Bwana vibe kama lote, si ndo Simba. Si ndo Simba. Wengine hao wanaiga tu. Naona mji mzima ameweka miamvuli ya Yasa, wanasajili line, sio wanauza tiketi, hatuwaelewi. Tumemaliza tiketi na tunaishi. Watu wanatoa hela blaza, watu wanatumia hela, watu wanatumia hela. Hii ndio Simba sasa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umekuja kufurahia siku yako leo baba.
Kama kawaida mwanangu.
Unawaambiaje wana Simba ambao wapo mtaani, wapo nyumbani na hawajasogea maeneo haya?
Ambao hajasogea maeneo haya mwanangu atakosa uhondo mwingi sana. Sababu leo ni kama sikukuu vile.
Nyinyi wana Simba mkatagi tamaa, yaani nyinyi kila siku mna furaha tu.
Furaha ipo afu sio furaha tu, mpaka hela ipo mzee.
Mpaka hela ipo.
Mpaka hela ipo mzee.
Watu wana bilioni 100.
Bilioni 100 mzee, maneno mzee. Hiyo bilioni 100 hata wangekuwa na majengo 50 mzee bado. Bilioni 100 maneno mzee.
Timu ina thamani ya bilioni 100 mzee wangu.
Wameongea walevi mzee ile.
Wameongea?
Wameongea walevi.
Wa?
Wameongea walevi mzee.
Walevi.
Kikao cha walevi kile mzee.
Pamoja na magumu yote mnayopitia, lakini Simba hamkatagi tamaa. Likitokea je swala linalohusiana na klabu yenu mnasogea kama hivi. Wewe unatokea
Mimi bwana nimetokea Kariakoo.
Kariakoo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Ramadhani.
Maarufu kama Dangote.
Dangote. Dangote, nenda kafurahie bwana leo furaha yako.
Tuko pamoja mwanangu.
Dadangu, sogea kidogo bwana, tusikie vibe lako. Sogea hivi. Oya, oya. Wanachama wa Simba huyu hapa, Sister Dua kutosha kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Pamoja na magumu yote lakini umekuja kufurahi leo.
Kabisa. Siwezi kukata tamaa.
Bwana. Kwa nini huwezi kukata tamaa jamani?
Simba naipenda sana. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha. Pia kwenye mpira kuna kupanda na kuna kushuka.
Kwa hiyo Simba mpaka ikuue.
Mpaka iniue, mpaka initoe roho.
Unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Unatokea wapi?
Kinondoni.
Kinondoni mpaka kwa Mkapa.
Kabisa.
Tarehe 16 vipi?
Mapema tu niko hapa. Na nina uhakika tunashinda.
Wewe.
Kabisa.
Wewe unajua
Naiamini timu yangu.
Timu kubwa ile mnaocheza nayo je, ina thamani ya bilioni 100.
Hapana, hiyo sio sababu. Naiamini sana timu yangu.
Timu hii imejiandaa vizuri au sio? Mmejipanga.
Tumejipanga vibaya mno.
Na leo umejiandaa kuona nini leo?
Leo cha kwanza nimejiandaa kuona tamasha zuri la Simba Day. Cha pili kuona wachezaji wetu wapya na benchi letu la ufundi la msimu uliopita. Kwa hiyo nimejiandaa kuona vitu vingi. Nimejiandaa pia kuona burudani, kukutana na mashabiki wapya waliotoka mkoani na ambao wako hapa Dar es Salaam.
Basi shukrani sana dadangu.
Asante.